Tukiachana hiyo mtazamaji, hii ni ya tanzia lakini pia ina furaha ndani, ambapo familia moja huko Nakuru Magharibi ilikata keki ili kusherehekea miaka ambayo nyanya yao Chepngong Chumo aliishi hapa duniani.
Ajuza Chumo alikuwa na umri wa miaka 114 alipoaga dunia wiki iliyopita.
Na kama ilivyoarifu familia yake ni kwamba imani ya Chumo ilikuwa kila kitu kwake.
Na hili ndilo limfanya aendelee katika nyakati ngumu, na pia alikuwa na utu huku akisaidia wale wasiojiweza.
Mwanahabari wetu Rose Wangui ana uketo wa taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Kapnadi, Nakuru Magharibi, familia na marafiki walifika hapa kuhudhuria mazishi ya Chepngong Chumo ambaye alizikwa nyumbani kwake. Chumo aliaga dunia akiwa usingizini mnamo Novemba tarehe 28 akiwa na umri wa miaka 114. Kulingana na familia, Chumo alikufa kwa uzee. Badala ya kuomboleza, familia yake ilipanga kusherehekea maisha yake. Pembeni ya jeneza kulikuwa na keki. Familia inasema utamaduni wa kuhudumia keki ni njia ya kukumbuka na kusherehekea maisha ya Chumo. Nyanya huyo alikuwa na watoto 10 na wajukuu kadhaa na vitukuu, na alikuwa mshiriki katika shughuli zote za familia alizohudhuria.
Kwa huu wakati tuko ni ngumu sana kupata mtu mwenye anafika hiyo miaka. Hiyo keki tulitengeneza na ghorofa nne. Kumaanisha tulikuwa tuna celebrate four generations kutoka our parents, us as cousins and our children and their children.
Imani ya Chumo ilikuwa kila kitu kwake. Hilo ndilo lililomfanya aendelee katika nyakati ngumu. Vilevile alikuwa mtu wa kupenda na kusaidia kila mtu.
Aliwaachia baraka, msiwe na tashwishi, na ndio umeona tumejitolea kama wamama, kwa maana tulijua tutembea na Mkristo. Yeye alikuwa Mtakatifu Elizabeth, kwa maana simsikia alibatizwa 2019, hajai toka kufanya dhambi wala nini, amekuwa holy.
Mwenda zake alienziwa na familia na majirani kama nyanya bora zaidi ambaye aliishi maisha yake kwa ukamilifu. Rose Wangui, NTV.
Kazi zao njema, twakuomba utusikie.